Kinachoonekana kwenye picha ni mto Karanga, moja ya mito muhimu inayotiririsha maji yake kwenye bonde la mto Pangani. Bonde la Pangani ni miongoni mwa mamlaka za mabonde 9 nchini yenye wajibu wa kisheria wa kusimamia na kutathmini rasilimali za maji nchini kote. Tofauti na mabonde mengine, bodi ya bonde la Pangani ina upekee wa kuwa na eneo ambalo linajumuisha maji ardhini yanayotiririka chini kwa chini kutoka chemchem za maji kwenye miguu ya mlima mrefu zaidi barani Afrika, Mlima Kilimanjaro. Huu ndio tofauti wake. Leo tunatazama uhifadhi wa vyanzo vya maji katika bonde hili linalohudumia mamilioni ya wananchi kwenye ukanda wa kaskazini mwa Tanzania unaojumuisha mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga. Bonde hili lina uwezo wa kuzalisha mita za ujazo za maji zinazofikia mililita bilioni 8, na kati ya hizo bilioni 7.4 ni maji ya juu ya ardhi na 0.6 ni maji chini ya ardhi. Wakati tukiendelea na kampeni yetu ya mito ni maisha yetu, basi ni kusihi usiondoke mbele ya runinga yako, bali ufuatane nami Enos Masanja, mtayarishaji na msimulizi wa makala haya hatua kwa hatua. Kinachoendelea hapa ni udabuaji wa mto. Kitendo hiki kinamaanisha kuondoa magugu na uchafu ambao umeujaza mto na kusababisha maji kutotiririka vyema. Athari za kutotembea kwa maji kwenye mkondo wake kunakosababishwa na ongezeko la shughuli za kibinadamu ni pamoja na tope kujaa kwenye mito na hivyo kusababisha kupungua kwa kina cha mito na hatimaye kiwango cha maji kwa ajili ya matumizi muhimu ikiwemo ya majumbani, matumizi ya kilimo na uzalishaji wa umeme kwa nguvu ya maji.
Hapa tupo katika eneo la mto Rau, mto ambao unakusanya maji yake kutoka kaskazini, kutoka kwenye miteremko ya mlima Kilimanjaro, unakatisha katikati ya mji wa Moshi na kuelekea chini. Mto huu siku za nyuma ulipatwa na changamoto kubwa, changamoto ya kujifukia, yaani mto kupoteza kina chake kutokana na mto kujaa mchanga uliosababishwa haswa na utendekaji wa shughuli za kibinadamu kando kando ya mto ukanda wa juu, uliopelekea mto huu kupoteza kina chake cha asili. Kwa hiyo bodi ya maji bonde la Pangani, baada ya kuona kiasi kikubwa cha maji yanatiririka na kupotea katika makazi ya watu na kusababisha madhara kama mafuriko na pia vile vile kutuama, imetulazimu kuweza kuja kuurudisha kwa maana ya kuuchimba au kudabua ili uweze kuyatiririsha maji yapite katika njia yake ya asili na kuweza kusaidia watumiaji wa chini kuweza kupata maji ya kutosha. Zoezi hili lilifanyika ikiwa na hatua mbili. Hatua ya kwanza tulifanya kama zoezi la awali, zeni tutafanya kwa hatua ya pili. Lakini hatua ya kwanza ambayo tuliifanya, tulidabua mto huu kwa upana wa mita zipatazo wastani wa mita 4 mpaka 5 na kina cha wastani wa mita 2.5 mpaka mita 2. Lengo kuu ni kujaribu kuyapitisha maji yote ambayo yanatiririka na kuweza kuzuia mafuriko kwa asilimia kubwa. Lakini pia tuli offset tuta lenye urefu wa mita 1 pembeni kwa ajili ya kusapoti kingo za mto. Pindi zitakapozidiwa, basi tuta nao litasapoti kuweza kusaidia yale maji yaweze kutiririka na kuzuia mafuriko. Mpaka sasa mto huu umeweza kusaidia katika kijiji cha Mandaka, kwenye vitongoji vya Uswahilini na baadhi ya maeneo ya Saningo ambao awali walikuwa wakipata madhara makubwa ya mafuriko, lakini kwa sasa baada ya kufanya udabuaji huo, swala la mafuriko kidogo limeweza kuzuilika kwa asilimia kubwa. Na pia vile vile hatukufanya hapo tu mto Lau na baadhi ya mito mingine. Kwa mfano kuna mto Njoro. Mto Njoro nao pia tuliweza kufanya udabuaji wa ule mto, na lengo kuu la kudabua ni hilo hilo, kwanza kuyapeleka maji yatembee katika njia yake asili au yatiririke katika njia yake asili, lakini pia vile vile kuyafanya maji hayo yasiweze kuleta madhara kwa wakazi waishio kando kando ya mto. Kwa mfano mto Njoro, wakazi wenyewe ni mashahidi, wameona kwamba baada ya kufanyika lile zoezi, maji ya mvua yanapokuwa yanatiririka kutoka ukanda wa milimani kushuka chini hayaingii katika makazi yao kama ilivyokuwa siku za awali.
Kwa zaidi ya muongo mmoja sasa, kumekuwepo na ongezeko la shughuli za kibinadamu kwenye mito na vyanzo vingine vya maji katika ukanda wa kaskazini unaohudumiwa na bonde la Pangani. Uharibifu wa mazingira katika maeneo haya umechangia mmomonyoko wa udongo na ambao umekuwa na athari nyingi.
Wananchi wanaoishi karibu na vyanzo vya maji wamekuwa wakiungana na juhudi za kulinda mito na mabwawa kama moja ya hatua muhimu katika utunzaji wa mazingira.
Kwa kweli Mabogini nilivyohamia hapa, kero kubwa ilikuwa ni maji wakati wa mvua. Wakati wa mvua maji yanajaa mpaka yanaingia kwenye majumba, tuna na majumba. Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi baada ya kulabua mfereji, sasa hivi mvua za El Nino hazikuingia kwenye nyumba tena, zilienda vizuri tu. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru serikali kwa kutudabulia huu mfereji. Kwa kiasi kikubwa wananchi wamepata nafuu sana. Mwanzoni wananchi walikuwa wanaleta matakataka kutoka vijijini huko viko huko majumba na kuja kumwaga kwenye mfereji. Kwa hiyo sasa hivi tumeweka mkakati, hakuna mwananchi tena anayeleta maji mauchafu kuja kumwaga tena kwenye mfereji. Tumeweka mkakati wa watu walioko karibu na huu mfereji, tuliwaambia marufuku mtu kuleta maji nani matakataka kuja kumwaga tena huko. Kwa hiyo kwa sasa hivi hakuna anayeleta tena matakataka kuja kumwaga huko mferejini. Vile vile kwa sasa hivi changamoto ambayo tulionayo sasa hivi, kuna vivuko ambavyo vilikuwa vimewekwa wakati wananchi wanaenda kwenye shule zao za kulima. Sasa ile vivuko vimeanguka. Kwa hiyo tulikuwa naomba serikali kama ikiweza watusaidie kuvirudishia, ili wananchi wa kina mama wanapata shida sana kwenda mashambani kwa kuvuka.
Athari tulikuwa tunaipata hapa kwenye mafuriko ni maji yanakuja mpaka kwa wananchi mpaka saa 8 za usiku, inakuwa ni kero kweli. Roho zilituuma sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kilio chetu kikaja kikasikika. Kilipokuja kusikika ndo tukaletewa skaveta na watu wa Pangani wakishirikiana, tuwezi kujua walishirikiana na rais wetu pia, wakatuletea skaveta wakatudambulia mto. Maji mwaka huu yamekuja, hizo mvua za El Nino yalikuja saa 7 ya usiku. Yalivyokuja saa 7, kilichotusaidia ni ukingo. Pangekuwa hakuna ukingo, ingekuwa ni kilio kingine tena. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliweza kutusaidia. Na kingine tunawaombea waendelee kutuongezea ukingo uwe mkubwa zaidi, tunaweza tukapona zaidi ya mara mbili ya hii.
Kabla ya hapo, mito mingi katika ukanda huu wa bonde la Pangani ilikuwa katika hali dhoofu, ikikwamisha harakati za wananchi kutatua changamoto zao kadhaa.
Maji ndo yalikuwa yanatuathiri sana. Changamoto za maji ndo zilikuwa nyingi. Maji yalikuwa yanajaa mpaka ng'ambo kule, watu wote tunaingiliwa na maji, lakini hapakuwa na msaada wowote. Baada ya kuwekewa hichi kituta hapa, sasa hivi angalau tuna kamsaada kidogo, maji hayavuki ng'ambo tena, yanaishia hapo kwenye hilo eneo la tuta. Ila tulikuwa tunaomba hapa hivi paboreshwe angalau watu waweze kuvuka. Tunapata shida kuvuka hapa kwa ajili maji yakijaa, hamna mtu anaenda shambani, hamna kazi yote inayofanyika kiujumla. Changamoto ndio hiyo.
Maji juu ya ardhi katika bonde la Pangani. Maji haya chanzo chake kikuu ni mvua na chemichemi zinazotiririka chini kwa chini kutoka ukanda wa chini ya mlima Kilimanjaro, na wakati mwingine yakitiririka kutokana na kuyeyuka kwa theluji kwenye mlima huo mrefu zaidi barani Afrika, na maanisha mlima Kilimanjaro.
Ni eneo lile linalokusanya maji kupeleka kwenye chanzo kikuu. Kwa hiyo kwa mfano huku kanda ya kaskazini, chanzo chetu kikuu kinachokusanya maji kutoka maeneo mbalimbali ni Mto Pangani. Ndio maana linaitwa bonde la Mto Pangani. Na linaenda all the way mpaka Arusha, kwa sababu yapo maji yanatoka Arusha yanaenda Mto Pangani. Ndio dhana tu ya ujumla. Kwa hiyo kama vile una beseni limezunguka, yanatoka maji upande huu, upande huu, upande huu, pale katikati yanapokusanyikia ndio Mto Pangani kwa dhana hii. Ili uweze kuratibu maji, ni bora uyaratibu kwa kuangalia tabia yake ya kutoka mlimani kwenda bondeni. Sasa hili neno bonde tunalitumia, lakini linatokana na neno la Kiingereza basin. Tungeweza kuliita kwa neno jingine lolote, lakini mtu asichukulie anapopata bonde akadhani tu ni kabonde fulani kamuinuko. Dhana kubwa ni sahihi kwamba tunapozungumzia hilo libonde tunazungumzia hilo structure kubwa. Kati ndani yake humo kuna vibonde pia vidogo vidogo. Sera yetu inaainisha kipaumbele cha kwanza ni maji kwa ajili ya maji ya kunywa. Kipaumbele cha pili maji kwa ajili ya mazingira, na kipaumbele cha tatu ni matumizi haya mengine. Haya mengine sisi kwenye bonde husika huwa wanaweza wakaainisha wenyewe wakaona kipi ni lipi, jambo gani ni kipaumbele.
Kwa mfano, kuna eneo jingine mnaweza mkaona eneo hili bwana irrigation ndio kipaumbele. Kwa hiyo kinachofuata pale inakuwa ni irrigation au umwagiliaji. Eneo jingine unasema kwa setting ya huku tulipo sisi, eneo hili kipaumbele iwe ni uzalishaji umeme. Kwa hiyo pale pamekuwa lumped kama nyinyi wadau wataamua lakini kwa kitaifa kama watu tunakosa maji ya kunywa, matumizi mengine yote lazima yasimame. Kama mazingira hayana maji, wacha matumizi mengine yasimame.
Maji haya hayana mpaka, unaweza kusema, na hii inamaanisha yanaweza kutiririka kufata mkondo wake katika kata moja hadi nyingine, tarafa moja hadi nyingine, wilaya moja hadi nyingine, mkoa mmoja hadi mkoa mwingine, na hatimaye taifa moja hadi taifa jingine. Hii inamaanisha kuwa utiririkaji wake unazingatia mkondo wake pasipo kujali mipaka ya kijiografia.
Kwa hiyo tunapozungumzia idadi ya maji kwa ujumla kwenye bonde, sawa, tunazungumzia maji yote, tunazungumzia tathmini za kitaalamu zinazotoa majibu. Sasa hii ni eneo la tathmini. Tanzania inayo maji, jumla ya maji iliyonayo ni takriban cubic mita bilioni 126. Lakini kati ya maji hayo bonde la Pangani na bilioni 8. Kwa mfano zetu 8, almost bilioni 7.4 ndiyo maji juu ya ardhi kwa bonde la Pangani. Tunatoa vibali. Sheria yetu usimamizi wa maji kifungu namba 43 kimetupa wajibu wa kugawa vibali matumizi za watumiaji wengine na haki ya chanzo chenyewe na kumwelekeza muhusika hata ya maji uyatoaje kwa namna ambayo haitaathiri wengine. Kwa hiyo tunapotoa vibali ndipo tunapotoa masharti ya matumizi ya maji. Vibali vyetu vile vina masharti ya matumizi ya maji. Kwa hiyo serikali inaweza kumjua kila mtu mara alipo anatumia kiasi gani kutoka kwenye chanzo gani. Na hii ni takwimu muhimu sana kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi.
Maji ni rasilimali muhimu, lakini mito ni rasilimali muhimu zaidi, kwani bila mito, mabwawa na chemichemi huwezi kupata maji, na kama utayapata basi uendelevu wake sio wenye kutia matumaini. Na ni kwa muktadha huo basi, Bodi ya Maji ya Bonde la Pangani yenye dhima kusimamia vyema rasilimali maji katika eneo hilo imeendeleza wajibu wake huo wa kushirikisha vyema wananchi katika utunzaji wa vyanzo vya maji ili kuhakikisha usalama na upatikanaji wake.
Sisi kazi yetu kubwa ni utunzaji wa vyanzo vya maji. Na katika utunzaji wa vyanzo vya maji kuna mambo mengi ambayo tunafanya. Kwanza tunahakikisha kwamba vyanzo vya maji vyote ni safi. Kwa hiyo tunaangalia, je, kuna uchafuzi katika vyanzo vya maji, lakini pia tunaweka alama za mipaka katika vyanzo vya maji, pia tunaweka na mabango katika vyanzo vya maji, lakini pia tunapanda miti rafiki katika vyanzo vya maji. Hizo ndio shughuli zetu kuu ambazo tunazifanya. Pamoja na shughuli zetu kuu, lakini pia tunatoa maoni mbalimbali. Kwa mfano, kama mtu anataka labda kufanya mradi wake, kabla mradi ule hujapitishwa, unakuja kwetu tunaangalia ni kitu gani anafanya. Kwa hiyo tunatoa maoni afanye nini ili ule mradi wake usichafue vyanzo vya maji. Wananchi wanashiriki. Kwa mfano, kama tukiweka alama za mipaka, huwa hatufanyi chochote kabla ya kutoa elimu kwanza. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Tunatoa elimu kwa wananchi na viongozi na tunashirikiana nao katika kuweka alama za mipaka. Katika upandaji miti pia tunashirikiana nao. Lakini pia tunashirikiana nao katika kufanya usafi katika vyanzo vya maji. Vyanzo vingi vya maji hasa vyanzo vya mjini vimejaa, watu wanafanya kama ni sehemu ya kutupa takataka ngumu. Kwa hiyo mara nyingi wakati tunafanya shughuli hizo tunashirikiana nao katika kutunza vyanzo vya maji. Lakini pia baada ya kutoa elimu nyingi, sasa hivi mtu akitaka kujenga, labda mtu anataka kujenga nyumba, anaangalia labda kama anaona nyumba yake karibu na chanzo cha maji, kwa hiyo anakuja kwetu kwanza. Anasema tunaomba tupimie, je, nyumba yangu iko karibu na chanzo cha maji au haiko karibu na chanzo cha maji? Kwa hiyo sisi tunapima, tunamwambia bwana, hii karibu na chanzo cha maji, basi anakuwa hajengi tena.
Pamoja na majukumu yake ya kisheria ya kugawa rasilimali hiyo kwa watumiaji maji katika kada mbalimbali, majukumu mengine yamekuwa ni kuhakikisha mito inalindwa kwa lengo la kurithisha upatikanaji wa huduma hiyo ya maji kwa vizazi na vizazi. Upandaji wa miti kando kando ya vyanzo vya maji ni kampeni ya kudumu na isiyo na mawaa. Uhifadhi wa vyanzo vya maji ni moja ya majukumu makubwa ya wananchi wakishirikiana na mamlaka ya Bonde la Pangani.
Kazi hii hufanyika kwa kushirikiana na jumuiya za watumia maji pamoja na wadau wengine, hasa halmashauri zipatazo 24 zilizopo katika eneo linalosimamiwa na Bodi ya Maji ya Bonde la Pangani. Wananchi ndio hubainisha maeneo yenye hatari katika maeneo yao na yenye kutishia uhai wa mito.
Bonde la Pangani tukiweka kwenye makundi yake ni kama mito 9 hivi, eh? Na ndio tuna vidakio 9. Lakini vyote hivi tunaviratibu kupitia vile vituo vyetu vinavyorekodi mtiririko wa maji. Kwa ujumla wake unaweza kupata mito 28 30. Lakini tunao mabwawa kama tunasema bwawa Nyumba ya Mungu, tunao bwawa mfano la Mabayani ambalo linatumika na mamlaka ya Tanga. Tunao mabwawa makubwa Kalimawe. Juzi hapa tulikuwa tunakarabati bwawa la Horohoro. Eneo jingine tunalolifanyia kazi ni kutunza vyanzo vya maji. Utunzaji wa vyanzo vya maji tunaofanyaje? Tunaufanya kwa kushirikisha jamii. Tunaofanya kwa sisi kuweka alama za mipaka. Kwa hiyo sisi wajibu wetu tunaweka alama za mipaka kwenye eneo la mita 60 kumrahisishia mwananchi wa kawaida atambue kwamba tunaposema mita 60 ya mwisho ya hifadhi ya chanzo ni mwisho ni hapa, na asifanye shughuli za kibinadamu kwenye maeneo hayo. Lakini pia tunazielekeza jumuiya za tumia maji yanasimamia hayo maeneo ya mita 60 kuhakikisha wao wadau wanaotumia maji wanakuwa ndio wa mwanzo kuangalia watu hawatumii vile vyanzo vibaya na kutoa taarifa pale inapobidi.
Bodi ya Bonde la Pangani imekuwa ikiingilia kati kwa kushirikisha wananchi katika utatuzi wa uharibifu ambao unaweza kugeuka kuwa tishio.
Jumuiya kazi yake kubwa ni kusimamia rasilimali hii ya maji kutoka ngazi ya jamii. Nikisema ngazi ya jamii, sisi ni kiungo baina ya serikali pamoja na wananchi, na usimamizi huu iko katika nyanja mbalimbali. Nyanja ya kwanza ni usimamizi wa rasilimali ngazi ya jamii kwa kuangalia athari mbalimbali zinazotokea kwa jamii kama tulivyoona katika mto Njoro, uwekaji wa tuta pamoja na mto Rau. Je, jamii iliyoko hapa inapata athari gani na hizi vyanzo vyetu vya maji? Tunapoona kwamba jamii inapata athari na vyanzo vya maji, basi tuko tayari sisi kama jumuiya kulirepresent katika bonde na pia kushirikiana na bonde katika kuwasaidia wananchi. Na upande wa pili ni uharibifu. Sisi kama jumuiya ya watumia maji Mto Rau tumepewa mandate kutoka bungeni na pia tumepewa mandate na serikali katika jumuiya hizi katika ngazi ya jamii kuzilinda, kuzisimamia hizi rasilimali zisiharibiwe, vilimo pembeni ya vyanzo vya maji viachwe, watu wasilime pembeni ya vyanzo vya maji, na pia ukataji wa miti katika vyanzo vya maji pia tunasimamia kwa jukumu kubwa sana. Tupande miti kwa ajili ya afya yetu, kwa sababu utunzaji wa rasilimali za maji pia ni jukumu letu sote. Jumuiya zetu zina katiba na taratibu zake na sheria ambazo zipo zimeainishwa kisheria na mwanasheria wa serikali. Endapo tukikuta mtu amefanya kosa katika chanzo cha maji, kama ni mara ya kwanza huwaga tunampa elimu ili asifanye lile kosa tena. Kama ikiwa ni swala ambalo ni endelevu, tumemkamata mara ya pili au ya tatu, tunampeleka ngazi ya kisheria ambayo ni mahakamani. Tuna mandate ya kusimamia na mhalifu mahakamani ambaye anaharibu vile vyanzo vya maji, na pia hatua za kisheria zinafuatwa na mahakama. Kama mfano mfupi, tuna chanzo chetu cha Coffee Curing hapa Moshi mjini. Tulisimamia, tulikuta wananchi wanakata miti. Mara ya kwanza tuliwapa elimu, mara ya pili wakarudia tena lile kosa. Bahati nzuri tuliwakamata na kuwapeleka katika kituo cha sheria cha polisi, na walichukuliwa hatua za kisheria mahakamani kwa kufungwa kila mwananchi mwaka mmoja mahakamani.
Mito ni maisha yetu. Huu bila shaka ni ujumbe maridhawa usio na mawaa. Ili kuaksi kauli hiyo, wananchi katika mkoa wa Kilimanjaro kwa kushirikiana na Bodi ya Bonde la Pangani na wadau wengine wamekuwa bega kwa bega kutekeleza dira ya kusimamia rasilimali za maji. Wananchi wengi wamevamia maeneo ya mito na kuyachafua, na kinachofanyika sasa ni kuhakikisha wananchi wanatambua mipaka yao na kuepuka kujenga makazi karibu kabisa na vyanzo vya maji. Uwekaji wa mipaka ni jambo nyeti linalotenganisha maeneo ya shughuli za kibinadamu na maeneo yaliyohifadhiwa. Maji ni rasilimali ambayo haitoshi katika maeneo mengi, hivyo kinachofanyika sasa ni kuweka mgao sawa wa uhitaji wa maji kwa kuzingatia uwiano wa upatikanaji wake.
Takwimu zetu zinawawezesha, kwa mfano takwimu ya mtiririko wa maji Ndio inawezesha wenzetu wa TANROADS au TARURA anapotaka kudesign sehemu aseme hapa nipitishe karavati au daraja la ukubwa gani. Yaani hawezi kusema hiyo kutoka hewani. Arudi kwenye takwimu ambazo sisi tunazikusanya na tumwambie mtiririko wa maji hapa Mto Rau bwana, kwenye eneo hili maximum ni cubic mita labda 20 kwa per second. Kwa hiyo yeye ana design daraja na nguvu ya ile maji kwa kutumia takwimu ambazo sisi tumezikusanya. Eneo hili halina mtu mwingine analifanyia kazi.
Vyanzo vya maji vikiharibiwa huchukua makumi ya miaka kuvirejesha, na hatua hii imelazimisha mamlaka bonde la Pangani pamoja na wananchi kushirikiana na kuweka mipango thabiti ili kuhakikisha vyanzo hivyo haviharibiwi, ambavyo huhusisha uwekaji wa alama za kudumu yaani beacons, usimikaji wa mabango ya makatazo ya shughuli za kibinadamu pamoja na upandaji na ukuzaji wa miti rafiki na vyanzo vya maji.
Tuna jumuiya 24 na hizi jumuiya ni taasisi za kijamii ambazo zinaundwa kwa lengo la kuwaunganisha watumia maji wote bila kujali aina ya matumizi. Kama mnavyofahamu kwamba matumizi ya maji yapo aina mbalimbali. Kuna watu wanaotumia maji kwa ajili ya umwagiliaji, kuna matumizi ya maji kwa njia ya mabomba kwa maana ya wakulima, wanaotumia maji kwa ajili ya shughuli za kuzalisha umeme kama TANESCO, wanaotumia maji kwa ajili ya mifugo, mifugo yetu inahitaji maji, wavuvi, wanaotumia maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kwa maana ya RUWASA kwa kupitia zile SIBIUSO au mamlaka za maji. Kwa hiyo lengo la kuunda jumuiya ni ili wale watumia maji wote waweze kupata maji kwa usawa bila kujali kwamba huyu ni mtumia maji mdogo au mtumia maji mkubwa. Kwa hizo jumuiya za watumia maji hapa Bonde la Pangani kwa hadi sasa hivi tumeshaunda jumuiya 24. Na hizi jumuiya kwa sababu kama nilivyosema kwamba zinaundwa kulingana na vyanzo. Vyanzo vinategemeana. Kuna chanzo inaweza kawa ni chemchem, au inaweza kawa ni mto, au inaweza kawa ni eneo lote oevu. Cha msingi ni kwamba lazima yaunganishe watumia maji wanaotumia chanzo kimoja ili waweze kujua umuhimu wa hicho chanzo. Ili inapotokea labda uharibifu au inapotokea mtu anapochukua maji zaidi ya mwingine, basi inakuwa ni rahisi kuweza kujua utaratibu wa namna ya kuweza kuyasimamia au kuweza kuyatatua hayo changamoto.
Kupitia ushirikiano huu, jumla ya vyanzo 700 vimebainishwa katika maeneo mbalimbali ya bonde. Alama za kudumu 1823 zimewekwa katika vyanzo 20, mabango ya makatazo yapatayo 161 pamoja na miti rafiki ya maji ipatayo 30,000 imepandwa katika vyanzo vya maji. Mafanikio katika eneo hili yanategemea sana uelewa wa wananchi, na hivyo bodi imewekeza katika utoaji wa elimu kwa wananchi kupitia jumuiya za watumiaji maji zilizopo ndani ya bonde la Pangani.
Maji kila mtu yanamhusu, yani unapoamka mpaka unapoenda kulala lazima utumie maji. Kwa hiyo tunawashauri wananchi tushirikiane katika kusimamia hii rasilimali ambayo ipo, kwa sababu tunafahamu kwamba mito yetu aliyoiumba Mwenyezi Mungu wakati nchi yetu wakati tunaijua nchi yetu kwamba mito ni ile ile, lakini tunajua kwamba mwenendo wa maji kwenye mito unategemea vipindi vya mvua, lakini tunajua kwamba sisi wananchi huwa tunaongezeka na sasa hivi tumefikia karibu zaidi ya milioni 60. Huko mwanzo tulikuwa milioni kama 40 au 50. Sasa ongezeko la watu na vyanzo ni vile vile. Kwa hiyo ni vyema tukatumia vyanzo kwa ufanisi na kwa teknolojia ambazo zitatusaidia kwamba maji yaendelee kuwepo kwa kizazi chetu na kizazi kijacho.
Mgawanyo wa maji kwa kuzingatia umuhimu ni jambo linalotazamwa kwa jicho pevu. Mahitaji ya kwanza ni kwa ajili ya matumizi ya majumbani yakifuatiwa na kilimo na hatimaye uzalishaji wa nishati ya umeme. Utunzaji mzuri wa mito katika bonde hili la Pangani sio tu unalenga kutosheleza mahitaji ya maji majumbani, bali pia kutosheleza kwa kiasi chake uzalishaji wa nishati ya umeme kwa nguvu ya maji, uvuvi na ufugaji. Na kumbe basi utunzaji wa rasilimali hizi siyo jambo ambalo yupo mtu anaweza kupuuza. Wataalamu wanasadiki pasipo shaka kuwa vita nyingine ijayo ya dunia siyo ya silaha za kivita kama vile vifaru, mabomu na mabunduki, bali ni vita ya kugombea maji. Hebu fikiria wakati mito itakuwa imeharibiwa vibaya, mabwao yamekauka na miti imekatwa ovyo. Lakini hebu waza pia kama siku moja utaamka asubuhi na kukuta ndoo zote katika nyumba yako hazina maji kama zilivyo kwa jirani yako wa mashariki au magharibi, na labda jirani yako wa kaskazini au kusini. Na kisha uwaze pia kuwa kuna siku uamke majira ya kipupwe na kibaridi kikikupiga, wakati huo huna maji ya kuchemshia chai ili ustaftahi na majira ya asubuhi.
Lakini je, uliwahi kuwaza kuwa yaweza kutokea siku moja uamke asubuhi kwako huna maji ya kufulia nguo zako au kuoga? Wakati ukitafakari taswira halisi ya hali hiyo, bila shaka utakubaliana na hatua hizi zinazoalika Watanzania wote, wanawake na wanaume, wasichana na wavulana, kuwa walinzi kamili wa vyanzo vya maji. Timiza wajibu wako. Hadi wakati mwingine, mimi ni Enos Masanja, mtayarishaji na msimulizi wa makala haya. Endelea kutufuatilia hapa